Nalo tangazo lingine. Tangazo hili ni la wafanyakazi bora wa ofisi ya Bunge kwa mwaka waliotangazwa kwa mwaka 2024. Waheshimiwa Bunge, mtakumbuka kwamba siku ya Jumatano tarehe 1 Mei 2024 ilikuwa ni maadhimisho ya siku ya wafanyakazi duniani kitaifa, ambapo yalifanyika jijini Arusha, na mgeni rasmi alikuwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye aliwakilishwa na Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Philip Isdori Mpango. Na wakati wa sherehe hizo huwa wanatambuliwa wafanyakazi bora na kupongezwa. Leo nimewaleta ndani ya Bunge wafanyakazi bora wa ofisi ya Bunge ambao wamekaa jukwaa la Spika ili tuwatambue na kuwapongeza. Waheshimiwa Bunge, wa kwanza kabisa ni ndugu Joakim Kindole ambaye ni mtunza kumbukumbu msaidizi daraja la pili, na huyu ndiye mfanyakazi bora wa ofisi ya Bunge kwa ujumla, na naomba asimame. Hongera sana. Hongera sana. Huyu alipata nafasi pia ya kupewa zawadi siku ile ya tarehe 1 na Mheshimiwa Makamu wa Rais. Tunakupongeza sana na tunakushukuru kwa utumishi mzuri. Waheshimiwa Bunge, wa wengine sasa ambao wamepata nafasi hii ya kuwa wafanyakazi bora kutokana na vitengo ambavyo wanafanyia kazi, na kwa utaratibu wetu hapa TUGHE hawa ndio wametuletea kwamba ndio washindi. Wa kwanza ni ndugu Said Mohamed ambaye ni dereva mwandamizi ofisi binafsi ya Spika. Asante sana. Waheshimiwa wabunge, huyo ni dereva wangu, lakini sio kwamba amepewa kwa sababu ananiendesha mimi. Asante sana ndugu Saidi. Yupo pia Proscovia Rutaharatwa ambaye ni mwandishi mwendesha ofisi mkuu moja, ofisi binafsi ya naibu spika. Nakupongeza sana na asante sana. Yupo pia ndugu Anna Bukos ambaye ni mwandishi mwendesha ofisi mwandamizi ofisi binafsi ya katibu wa Bunge. Asante sana. Yupo ndugu Lilbert Mrema, mwandishi mwendesha ofisi mkuu moja, idara ya huduma za sheria. Asante sana. Ndugu Veronica Komba, afisa sheria 2, idara ya shughuli za Bunge. Ndugu Mkuta Masoli, katibu msaidizi wa Bunge 1, idara ya kamati za Bunge. Avelin Kiwango, dereva mwandamizi, idara ya budget. Hajasikia? Avelin Kiwango, dereva mwandamizi, idara ya budget. Asante sana. Ndugu Abdalla Hancha, mkurugenzi msaidizi huduma ya maktaba. Asante sana. CPA Michael Simkanga, mhasibu mwandamizi kitengo cha fedha na uhasibu. Asante. Asante sana. Haya, asanteni sana. Asanteni sana. Haya, asanteni sana. Haya, asanteni sana waheshimiwa wabunge kwa kutambua mchango mkubwa wa mhasibu mwandamizi. Ndugu Kokuwaisa Gondo, msaidizi wa ofisi mwandamizi. Haya, asanteni sana. Asanteni sana ndugu Tatu Kwayu, afisa ugavi 2, kitengo cha ununuzi na ugavi. Sana. Yupo ndugu Halima Laiza, afisa habari 2, kitengo cha mawasiliano na uhusiano wa kimataifa. Aya, asanteni sana. Yupo ndugu Sara Chanai, mwandishi sheria ofisi mwandamizi, kitengo cha taarifa rasmi za Bunge. Asante sana. Yupo ndugu Matilda Mosha, afisa TEHAMA mwandamizi, kitengo cha TEHAMA. Asante sana. Yupo ndugu Peter Magati, katibu msaidizi wa Bunge mkuu 2 na msaidizi wa Sergeant at Arms hapa bungeni, kitengo cha ulinzi na usalama. Asante sana. Asante sana. Ndugu Suleiman Miraji, dereva mwandamizi ofisi ndogo ya Bunge Zanzibar. Haya, asante sana. Waheshimiwa wabunge, kwa niaba yenu nyote nitumie fursa hii kuwapongeza sana wenzetu ambao wametambuliwa kama wafanyakazi bora kwa mwaka huu 2024, na tunawatakia utendaji mwema wa shughuli zinazoendelea ili muendelee kushikilia hizo nafasi ambazo wenzenu wamewaamini kwamba nyinyi ndio mmeonyesha jambo la tofauti. Kwa hivyo tunawashukuru sana kwa kazi nzuri, na waheshimiwa wabunge wote wanawashukuru sana. Lakini pia tumshukuru sana katibu wa Bunge kwa uongozi mzuri ambao umepelekea hawa wenzetu kuweza kutambuliwa, lakini pia kutoa nafasi ya wao kuonekana wakifanya kazi nzuri. Kwa hiyo nampongeza sana pia katibu wa Bunge kwa niaba yenu ninyi nyote.